Sasa Uhuru limeandika kongwe la Chama cha Mapinduzi, Makalla atabiri anguko la Chadema.
Lenyewe hilo.
Sawa?
Bana, hii ngoja kwanza usikimbie.
Naona ndio.
Au unaunganisha na nyingine.
Una nyingine kuunganisha, maana hiyo usimkimbie.
Sasa bwana mtakimbia vipi bwana, sisi tunagusa gusa.
Yuko hapa. Tusikie utabiri wake hapa hapa. Tusikie utabiri wake.
Tusikie basi kwa tusikie kwanza kabla tujaendelea.
Tusikie utabiri.
Bana, hili anguko.
Hii umeitabiri vipi?
Anguko la Chadema ni kwamba sisi tumefanya tathmini yetu
Ndio.
hata katika uchaguzi kwamba tutashinda kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa,
Ndio.
kwa sababu tumeangalia maandalizi yaliyofanyika, lakini silaha yetu kubwa ni utekelezaji wa ilani. Kama nilivyosema, Rais Samia amepeleka hela nyingi sana, kila mahali kuna alama, iwe umeme, iwe maji, iwe madarasa, iwe afya. Kwa hiyo tuna uhakika huo kwamba kupitia utekelezaji wa ilani tutashinda kwa kishindo. Lakini la pili ni udhaifu ambao unaendelea sasa. Chadema ndio kilikuwa kinaonekana kama chama kinachokuja kuja kuwa na upinzani, lakini tunakiona sasa ni chama ambacho kinaenda kuporomoka. Na sababu za kuporomoka ni kwamba mgogoro mkubwa ulioko ndani ya chama cha Chadema, hayo madai ya kukinzana, urais, uwenyekiti, fedha chafu na hoja mbalimbali ambazo viongozi wakuu wanavutana.
Bana.
Unaona kabisa hizi ni dalili chama hiki kina mgogoro mkubwa. Lakini mbali ya hivyo, Chadema wenyewe leo ukiwauliza ni matumaini gani ambao wanawapelekea Watanzania kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kikubwa nafikiri watakuja kuwaeleza kwamba katika kazi zetu sisi tulizozifanya ni maandamano.
Ndio.
Kwa sababu sisi umeona huko tunazunguka, tunawapa matumaini, tunawapa mrejesho, tunaendelea na changamoto, tunawaandaa watu.
Ndio.
Umeshawasikia wanatamka kuhusu swala la uchaguzi kwamba jamani, sisi tunakuja huko, haya ni maandalizi ya uchaguzi. Wao utawasikia maandamano, katiba mpya. Kwa hiyo bado hawajawa serious kwamba wanahitaji huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, ndio maana nimesema Chadema inaenda kuporomoka. Kuna mgogoro mkubwa, na hasa uraisi na hasa uwenyekiti, kuna kambi zinavutana, lakini pia na tuhuma za hela chafu, lakini bado hawana nyenzo za kuwaendea wananchi.
Ndio.
Wanasema tu ni maandamano, wanasema ni katiba mpya. Kwa hiyo unaweza ukapata picha halisi.
Na swala la katiba mpya limemsikia hata makamu mwenyekiti wa CCM anasema Mzee Kinana kwamba sio la Chadema tu, hata CCM wenyewe nyinyi. Sasa hili jambo limefikia wapi nyinyi CCM? Maana kuna wakati na nyinyi mlitoa taarifa mkasema bwana na sisi tunataka swala la mchakato wa katiba mpya.
Katiba mpya.
Swala la katiba mpya ni kwamba ukipitia utaratibu mzima wa maridhiano na kukaa na hoja kwamba katiba mpya,
Ndio. Ndio.
katiba mpya, kama ulimsikia Mheshimiwa Rais alieleza kwamba sawa, katiba mpya, je, wapi pa kuanzia? Mkumbuke tuliwahi kuwa na katiba pendekezwa ya Warioba.
Ndio.
Je, tuiende hiyo kwa mazingira ya sasa ambayo imepita miaka mingi, au hii tulionayo tuifanyie marekebisho, au tuchukue mazuri ya iliyopendekezwa tuangalie na hii, au mnataka tuanze upya kabisa kwamba katiba
Ndio. Na hapo sasa unajua, na hapo tunatakiwa tuwe na mjadala hapo kwamba tuanzie wapi.
wapi?
Tuanzie wapi?
Lakini wao sasa wanakuambia kwamba jambo hili la katiba mpya liwe la CCM na Chadema. Haiwezekani. Kuna vyama, kuna wadau katika hili, huwezi tu katiba ikatengenezwa vyama viwili.
Ni kweli.
Haiwezekani.
Na mimi kama nimemkusikia vizuri.
Kwa hiyo shida hapa, lini na njia gani zitumike?
Ndio.
Maana ipo hii ya sasa, je, tuibadili, tufanye marekebisho hii? Au sasa kuna katiba tu tunaweza tukaanza tu from zero, au ile ya Warioba ina mambo mazuri mlioyaona, alafu baadaye mlitoka ukawa, Kwa hiyo wao wanapiga tu ile kelele katiba mpya, na wao wangetaka hata kesho. Katiba mpya haipikwi kama ugali. Unaweka maji hapo hapo, ukaweka unga, ukasonga, ukapata.
Ukasonga
Ni process.